Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Maeneo ambayo kwa kweli ni korofi, nimejitahidi kuweka strips za concrete kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari yanapita kipindi chote. Lakini lengo la ziara yangu ni kuiangalia hii barabara ambayo ipo kwenye mpango sasa wa kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami kutoka Kibena, Lupembe, Madeke, Taveta, Mlimba hadi Ifakara. Kama waandishi wa habari na wananchi mlivyosikiza wakati meneja anaeleza, ni kwamba kipande cha mkoa wa Njombe walishafanya usanifu wa kina, lakini kwa kuwa ulifanyika zamani, kwa hiyo kutakuwa na mapitio ya usanifu ili kuona kufanya marekebisho madogo kulingana na muda wa sasa, kwa sababu wakati usanifu unafanyika ilikuwa ni kama mwaka 2013 14. Kwa hiyo ni muda mrefu ambao sasa lazima tufanye mapitio. Watu wamejenga, kunaweza kuwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia teknolojia imebadilika, ili tuone namna gani tutaweza kuijenga sasa kwa viwango vya sasa. Kikubwa tu ni kwamba tunaamini kwamba hii barabara itaanza kutekelezwa muda si mrefu, na kwa upande wa Morogoro kwa barabara hii tunaamini kwamba katika mwaka wa fedha huu ziko kilomita kadhaa ambazo zitaanza kujengwa, tayari zimepangwa kwenye budget kwa ajili ya kuanza kujenga. Kwa hiyo wakati tunasubiri kufanya review, ambayo tumeona kwamba pia hata upande huu tutafanya usanifu kupitia usanifu, ikiwa ni pamoja na kuanza kujenga barabara yote. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa usanifu, naamini serikali itatafuta fedha kwa ajili sasa ya kuanza kujenga barabara hii yote kwa kiwango cha lami. Tumeona kutoka Kibena mpaka hapa ni kama kilomita 126 na kutoka hapa kwenda Ifakara tuna kilomita kama 230. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kama kilomita 330 barabara yote, na lengo ni kuifungua ama kuiunganisha hii mikoa kama ilivyo.
Barabara hii ilishafanyiwa upembuzi yakinifu na uandaaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Kazi hii ilifanywa na mhandisi mshauri ambaye ni Howard Humphrey ambao ni kampuni ya Tanzania, na alishakamilisha design, yani nikimaanisha final detailed engineering design, na ripoti aliweza kuwasilisha TANROADS makao makuu. Ugharamiaji ilikuwa ni serikali ya Tanzania na mkataba ulisainiwa kati ya tarehe 14 Machi 2013. Alipata kumaliza kazi hii tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2014 na gharama ilikuwa ni shilingi milioni 503.55. Wakati wa upembuzi yakinifu, kwa kufuata taratibu za kihandisi ilionekana kwamba barabara hii ina changamoto kama tunavyoona jiografia yake ilivyo. Kwa hiyo ililazimika barabara hii kuweza kugawanywa katika sehemu tatu, nikimaanisha loti tatu. Loti ya kwanza ni Kibena Kidegembye ambayo ina kilomita 41.9 ambayo mheshimiwa umeiona wakati tukija. Sehemu ya pili ni Kidegembye kuja Mfiliga kilomita 40 na yenyewe pia tumeiona wakati ukija mheshimiwa. Sehemu ya tatu ni Mfiliga kuja Mfuji, Taweta Morogoro boda ambapo ndipo hapa tulipo kilomita 40. Nije sasa kwa swala la utekelezaji. Katika mwaka wa fedha 2021 serikali ilifanya mabadiliko katika kutekeleza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami baada ya kuingiza kwenye mradi wa pamoja kutoka Ifakara, Kihansi, Mlimba, Madeke, Kibena ambayo inafanya jumla ya kilomita 223. Barabara hizi zinaunganisha mkoa wa Njombe na Morogoro. Mradi huu umejumuishwa kama pipeline ili kukidhi vigezo vya Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani African Development Bank, katika utekelezaji wake. Serikali itagharamia jumla ya shilingi bilioni 7 na kwa fedha za ndani, lakini pia tutakuwa na mkopo kutoka nje ambao itakuwa ni bilioni 1.5 kutoka katika Benki ya Afrika. Kwa upande wa Njombe, kwa vile tayari tulishafanya usanifu na upembuzi wa kina wa barabara hii, ina maana barabara hii itafanyiwa mapitio, yani itafanyiwa review. Upande wa Kuanzia Ifakara Kihansi Mlimba yenyewe itafanyiwa design. Lakini tunaishukuru serikali kwamba tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu kwamba at least tuweze kupata lami katika barabara hii kuanzia kule Kibena, Lupembe, Madeke. Kwa mwaka huu wa fedha tumepata jumla ya milioni 500 ambazo tumepanga kuanza ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami eneo lile la Kibena Lupembe, lakini katika sehemu ya Lupembe. Na zabuni hii iko katika taratibu za manunuzi na zimeshatangazwa. Kwa hiyo tunasubiri hatua zikamilike za manunuzi tuweze kumpata mkandarasi na aweze kuanza kazi hii. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikushukuru tena na naomba niwasilishe taarifa hii.
Wewe kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo hili unazungumziaje?
Asante sana. Kwa majina naitwa Israel Ferguson Mwada, ni katibu wa mbunge wa jimbo hili la Lupembe. Nitumie fursa hii kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi kwa kuja kututembelea sisi wananchi wa Lupembe. Tumefarijika sana, na kama mlivyosikia wenyewe mipango ya serikali kuhusiana na ujenzi wa barabara ya kutoka Kibena Madeke Lupembe Madeke ambayo kimsingi ipo kwenye hatua za awali za utekelezaji. Kwa hiyo nimshukuru sana Naibu Waziri kwa kutembelea na atupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi wananchi wa jimbo la Lupembe tunayo matumaini makubwa na serikali hii ya awamu ya sita kwamba katika kipindi hiki angalau cha miaka 5 ni imani yetu kwamba angalau barabara inaweza ikaanza kutengenezwa, kwa sababu wananchi wana matumaini makubwa sana na Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Ni muhimu kiasi gani?
Barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi wa jimbo la Lupembe, kwa sababu wananchi wa jimbo la Lupembe wamekuwa wakizalisha mbao, matunda na vitu vingine, chai. Kwa hivi vitu vyote ili viweze kufika kwa wakati sokoni vinahitaji miundombinu ya barabara. Kwa barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa jimbo letu la Lupembe.
Asante.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana kwa mpango wa serikali juu ya kuweka kiwango cha lami barabara. Kuna umuhimu sana. Kwanza sisi wananchi wa maeneo haya tunapata shida sana, changamoto hasa usafiri pindi tunapokuwa tumepatiwa matatizo hasa kwa magonjwa. Mara nyingi tunatumia gharama nyingi kutoka hapa mpaka Njombe kwa gharama 20,000, 25,000 nauli. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo tunazikuta kwa mpango wa serikali. Mimi nafikiri wakifanya hivi tutashukuru zaidi mara zaidi, kwa sababu nauli kwanza itapungua na usafiri utakuwa mwingi na tutafanya malengo kwa mpango mizuri. Tunaishukuru serikali kwa kufanya huo mpango.
Amri Mhiche, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Rwamate.
Ndio.
Kwa kweli tunaishukuru serikali kama itatuletea mpango wa barabara hii kiwango cha lami, itatusaidia katika miundombinu, pia katika kiuchumi, biashara zetu zitaenda vizuri. Kwa mfano wakati wa masika tunashindwa, kwa mfano tukilima viazi, mpunga, mahindi, kusafirisha kwa kupitia barabara hii kipindi cha masika inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu inakuwa ina maji mengi na matope. Kwa hiyo huwa tunashindwa kufanya mahitaji hayo. Kwa mfano magonjwa, kuwasafirisha wagonjwa, mtu akiumwa hapa kumpeleka kijiji cha jirani Madeke au Mlimba, huwa inakuwa ni shida kwa sababu barabara inakuwa.